Habari za siku ya Jumatatu kwa kweli mwanafamilia wa michezo na mwanafamilia wa Wolfs Sports Media. Hongera kwa weekend ambayo imekwisha kumalizika, lakini pia hongera kwa majukumu ambayo unaendelea kuyatekeleza kila kukicha. Karibu Wolves Sports Media, kama ndo mara ya kwanza unaingia, nitumie nafasi kuweza kukukumbusha tu ya kuwa kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo ambazo tutaweza kuzitoa hapa. Bana, michezo ya kufuzu hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika na hata ile kombe la shirikisho tayari imeshakwisha kukamilika weekend iliyotoka kumalizika. Kwa hapa nchini Tanzania, neema ikiendelea kutukuka juu yetu, timu mbili za Kariakoo, Simba Sports Club pamoja na Young Africans zikiendelea kufanya vizuri katika michuano hiyo ya CAF, na huku Yanga Sports Club yeye akiendeleza ubabe katika klabu bingwa barani Afrika, wakati Simba Sports Club wao katika michuano ya CAF Confederation. Sasa turudi katika klabu bingwa barani Afrika. Baada ya kutamatika kwa kufuzu hatua hiyo ya makundi klabu bingwa barani Afrika 24-25, tayari poti ambazo zitatumika kupanga klabu katika makundi zimeshakwisha kuandaliwa, na hivi ndivyo ambavyo poti hizi zilivyo. Katika poti ya kwanza yupo Al Ahly, Esperance de Tunis, Mamelodi Sundowns pamoja na TP Mazembe. Poti ya pili yupo CR Belouizdad, Raja Casablanca, Pyramids pamoja na Yanga Sports Club. Katika poti ya tatu yupo Orlando Pirates, Al Hilal, AS FAR Rabat, GD Segrada, na poti ya nne yupo MC Alger, AC Maniema, AC Joliba, Stade d'Abidjan. Hizo ndo poti nne ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya kupanga hatua makundi klabu bingwa barani Afrika ambayo inatarajiwa kufanyika mnamo tarehe 7 ya mwezi wa 10, nikiwa na maana ya mwezi unaokuja. Kwa maana hiyo ni kuwa mpaka sasa hivi Young Africans hawezi kukutana na CR Belouizdad, hawezi kukutana na Raja Casablanca na wala hawezi kukutana na Pyramids ambao anaichezea Fiston Kalala Mayele. Bana, hiyo ndo poti ambazo zilivyo. Sijui nani ambaye unatamani kuona Young Africans anapangwa naye katika hatua makundi klabu bingwa barani Afrika. Hii ni Wolves Sports Media, asante kwa wakati huu. Kwa stori nyingine nyingi zaidi za kimichezo, kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.